Na huenda hakuna ubaya katika munasaba huu nikataja walau kwa mbali video ambayo imetrendi siku mbili tatu za hivi karibuni za mwanadada mmoja wa Kiislamu ambaye alikuwa msanii. Hakuna haja kueleza yale mabaya aliyoyafanya, kwa sababu ametangaza tauba yake na tunataraji atakuwa mkweli katika hiyo tauba. Kwa yule ambaye alibahatika kuisikiliza na kuitazama ile video, huyu mwanamama alizungumza maneno mazito, akasema tusijidanganye wenzangu, tukaona kama vile tutaishi maisha marefu, tukajiwekea matarajio ya kuja kutubia uzeeni. Hapana. Ni wangapi anasema katika wasanii, yeye alikuwa msanii mwimbaji, anasema ni wangapi katika wasanii wameondoka wakiwa bado vijana, na tunaona namna ambayo tunawasindikiza na kwenda kuwazika. Akasema kuanzia leo natubia na naomba ubaya wangu wote usiendelee kurushwa, na mimi kwenye akaunti yangu nimefuta kila kitu, na hofia huenda hapa nazungumza ikawa ndio mwisho wangu. Billahi alaikum. Nataraji hii video wengi wameiangalia, na huenda kila mmoja alikuwa na mtazamo wake, lakini ongeza na mtazamo huu, maneno yaliyozungumzwa na huyu mwanamama na tauba aliyoitangaza. Tunamuomba Allah ampokelee tauba yake na ampe thabati katika haki, kwa sababu maadui wa haki katika sekta hiyo ni wengi mno. Wapo waliotangaza tauba, baada ya muda mfupi wakarudi mjini. Tunamuomba Allah ampe thabati na tauba yake iwe ni tauba ya haki. Lakini swali moja tu kwa wale wasanii ambao ni Waislamu, swali kwa wasanii wanaojishughulisha na sanaa wa Kiislamu, niambieni, huyu dada kutubia kwake amepatia ama amekosea? Kutangaza kuacha sanaa, je, yuko kwenye haki au yuko kwenye batil? Kama yuko kwenye haki, wewe huko uliko unasubiri nini?